Mungu akubariki ni kwa sababu ya kunipigia makofi. Haleluya. Hata hiyo si kawaida, ninatambua imegharimu mkono wa Bwana. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Yeye ndiye aliyenichagua. Biblia inasema ya kwamba si mimi niliyemchagua, bali ni yeye aliyenichagua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninamshukuru, ninamuinua kwa uzuri wake na uaminifu wake. Bwana atukuzwe. Karibuni siku hii ya leo tunaposhiriki neno la Bwana ambalo amelitia ndani ya moyo wangu ili tukaweze kunena pamoja nanyi asubuhi ya leo. Nataka kunena juu ya waiting on God. Bwana asifiwe. Nataka kuongea juu ya kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana, wapendwa, sio rahisi, lakini asubuhi ya leo nimekuja kukukumbusha ya kwamba tumngoje Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba tukaweze na kumngoja Bwana, maana tutakapomngoja Bwana atakuja kutuinua na kututenda mambo mazuri. Haijalishi ni hali gani ambayo unaipita katika na maisha haya, lakini nimekuja kukukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba uendelee kumngoja Bwana, maana kwa wakati wake anakuja kukuinua, kwa wakati wake anakuja kukubadilishia jina. Bwana atukuzwe. Tunaona Mfalme Daudi hata wakati alimwagiwa mafuta, si kesho yake alikuwa mfalme, alimngoja Bwana. Bwana asifiwe. Alingoja miaka mingine 13 ndiposa aweze kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Katikati hapo kuna mambo ambayo alipitia. Bwana asifiwe. Na alimngoja Bwana hata kama alikuwa amemwagiwa mafuta, alijifunza kumngoja Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati wa Mungu ulipofika, alimfanya kuwa mfalme. Na asubuhi ya leo nimekuja kukuambia, sijui ni hali gani ambayo unaipitia, sijui ni nini hiyo ambayo umekuwa ukimngoja Bwana akutendee. Nimekuja kukutia moyo asubuhi ya leo, uendelee kumngojea Bwana, maana kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba yeye ni jana, leo na hata na milele, na yeye huwa habadiliki. Haleluya! Sisome pamoja nami katika Zaburi ya 40. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi. Biblia inasema ya kwamba akasema ya kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akasikia kilio changu. Haleluya! Hata Daudi alipitia mambo Bwana. Bwana asifiwe. Wewe sio wa kwanza kupitia katika hali ambayo unaipitia. Haleluya! Hata Daudi alipitia katika hali hii, na nasema katika Zaburi ya 40 ya kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa, uendelee kumngojea Bwana, maana kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia kilio chako. Haleluya. Sijui ni nini ambayo unapitia katika maisha. Inawezekana unapitia katika aibu, inawezekana unapitia katika hali ya kufungiwa hata nyumba, hata kushindwa na kulipa. Lakini asubuhi ya leo mpendwa, kama jinsi Daudi alivyosema ya kwamba nalimngojea Bwana kwa saburi, akaninamia, akasikia kilio changu. Bwana asifiwe. Kuna mtu asubuhi ya leo, kuna mtu ako mahali hapa asubuhi ya leo kwamba Bwana anaenda kukuinamia, anaenda kusikia kilio chako, mradi tu ni umngoje. Haleluya! Mradi tu ni umngoje na usubiri. Kama Daudi alimngoja Bwana, inasema alimngoja Bwana akamuinamia, akasikia kilio chake. Bwana asifiwe. Kuna Mungu mbinguni ambaye masikio yake i wazi kukusikiliza wewe mama. Kuna Mungu mbinguni ambaye anakusikiliza hata na asubuhi ya leo. Anasema ya kwamba mradi tu niendelee kumngojea, usitoke katika njia za Bwana mpendwa. Bwana asifiwe.
Unaposoma mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa amepitia katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu. Biblia inasema ya kwamba alipitia katika shimo ambalo ni la uharibifu, lakini Bwana aliimarisha hatua zake. Asubuhi ya leo mpendwa, sijui unapitia katika uharibifu upi, sijui unapitia katika shimo lipi ambalo inawezekana umetupwa ndani yake, lakini asubuhi ya leo mpendwa, tuko na Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Sijui unapitia katika uharibifu wa aina gani, inawezekana unapita katika uharibifu ya aibu, lakini asubuhi ya leo tuko na Mungu mbinguni ambaye anaweza kukuinamia na kukuondolea uharibifu na kukutoa katika shimo ambalo unapitia. Bwana asifiwe. Tuko na Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Usikate tamaa dada yangu, usikate tamaa ndugu na dada. Asubuhi ya leo tuko na Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Yeye anakujua, yeye anakufahamu hata kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Biblia inasema ya kwamba alikujua na alikufahamu. Bwana asifiwe. Tuko na Mungu mbinguni ambaye anatazama mioyo, ambaye anachunguza mioyo, ambaye aona kile ambacho unapitia. Asubuhi ya leo masikio yake si mazito, anakusikia na anaweza. Usikate tamaa mpendwa, usikate tamaa ndugu na dada yangu. Asubuhi ya leo tuko na Mungu ambaye anaweza. Usikate tamaa na kuenda kutafuta msaada kwa watu, mngojee Bwana. Haleluya. Leo utakuja kwangu kutafuta msaada, nitachoka, lakini utakapomngojea Bwana msaada wake haukomi. Haleluya. Bwana atukuzwe. Si uniinulie mkono wako namna hii, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Asubuhi ya leo anasema tuendelee kumngojea. Usitoke katika njia za Mungu, usiende kutafuta msaada kwa miungu, usiende kutafuta msaada kwa wasali. Bwana asifiwe. Maana hizi ni nyakati za mwisho ambao watu hawataki kumngojea Mungu. Wanataka tu pesa pap pap, wanataka miujiza tu ya haraka haraka, hawataki kumngojea Mungu. Mpendwa, kuna gharama. Utakapokosa kumngojea Mungu, kuna gharama ambayo utailipia. Bwana asifiwe. Daudi anasema ya kwamba nalimngojea Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Haleluya. Si tuendelee kumngojea huyu Mungu, maana yeye hawezi akatuacha. Wanadamu wanaweza kukuacha, atakusaidia leo, lakini kesho akose kukusaidia. Lakini Mungu wetu yeye ni mwaminifu, hawezi kukuacha, hawezi kukuaibisha. Haleluya. Tuendelee kumngojea Bwana, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye anayetoa mtu kutoka chini na kumketisha pamoja na wakuu. Yeye ni mwaminifu katika na maisha yako hata na asubuhi ya leo. Bwana atukuzwe. Daudi anasema ya kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ya kwamba utakapoendelea kumngoja Bwana, Bwana atatia wimbo mpya kinywani mwako, na watu wataona na watasema ya kwamba yeye alimngojea Bwana na Bwana anakuja akamuinua. Alimngojea Bwana, Bwana akaimarisha hatua zake. Alimngojea Bwana, Bwana akamvika na wimbo wa sifa. Haleluya. Utakapomngojea Mungu, Bwana atatia wimbo mpya kinywani mwako. Haleluya. Haijalishi background ambayo umetoka, Bwana atatia wimbo mpya kinywani mwako. Haleluya. Tuko na Mungu mbinguni. Tutakapoendelea kumngojea, tutakapoendelea kumtumainia, tutakapoendelea kumtafuta, anasema ya kwamba atatuinamia. Haleluya. Tuko na Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Mpendwa, usikate tamaa. Usione kana kwamba Mungu wetu amekawia. We ndahiũhaga na ndaceragĩrwo.
Anakujanga kwa wakati wake. Mngojee Bwana. Asingewambie jirani yako mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Usingoje watu. Haleluya. Maana utangoja watu wakuaibishe. Utangoja watu wakuaibishe. Lakini utakapomgoja Mungu atakuja. Ukae wote. Haleluya. Lakini sisi tunamtegemea Mungu ambaye anaweza mambo yote. Hata kufika hapa tumefika, si kwa msaada wa wanasiasa, si kwa msaada wa mtu awaye yote, ni kwa msaada wa Mungu wetu. Haleluya. Kufika hapa tumefika, imegharimu Mungu. Na tuna sababu zote za kumtukuza, na tuna sababu zote za kuendelea kumngojea mpaka tumalize. Haleluya. Maana yeye ni mwaminifu na ana mpango mzuri na mawazo mazuri kwetu. Haleluya. Tuandike hizi point. Jambo la kwanza, when you wait on God, jambo la kwanza, Bwana atakuinamia na atasikia kilio chako. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni kwamba utakapoendelea kumngojea Bwana, taimagine Ngai yako kuinamirira. Haleluya. Atakuinamia namna hiyo akusikilize, maana masikio yake si mazito. Haleluya. Katika hali yoyote ambayo unayepitia mpendwa, mngojee Bwana naye atakuinamia na utabaki ukishangaa, maana atakuwa amekuja na umemngojea. Jambo la pili, atakupandisha toka shimo la uharibifu. Haleluya. Atakufanya nini? Atakupandisha kutoka shimo la uharibifu. Haleluya. Sijui una uharibifu gani huo unapitia, ama ni aibu gani ambayo unaipitia, ama kuna mambo ambayo unataka Bwana akufanyie. Utakapomngoja Bwana, Bwana atakuinua. Utakapomngoja Bwana, Bwana atakutendea mambo makubwa. Utakapomngojea Bwana, Bwana atakubadilishia jina. Haleluya. Utakapomngoja Bwana, Bwana atakutoa katika hali yote ile ambaye wewe unaipitia. Haleluya. Jambo la tatu, Bwana ataimarisha hatua zako. Haleluya. Bwana ataimarisha hatua zako utakapomngojea Bwana. Lakini usipomngojea Bwana, hatua zako zitaharibika. Biblia inasema ya kwamba alimngojea Bwana naye Bwana akaimarisha hatua zake. Haleluya. Utakapomngojea Bwana, hata hiyo kazi yako ataisimamisha, hata hiyo ndoa yako ataisimamisha, hata hilo jina lako ataliinua, hata hiyo aibu unayopitia ataiondoa utakapotumngoja Bwana. Haleluya. Tuko na Mungu mbinguni anayeweza kuimarisha hali zetu. Jambo la nne, Bwana atatia wimbo mpya kinywani mwako. Haleluya. Bwana atatia wimbo mpya kinywani mwako. Haleluya. Bwana atukuzwe. Utakapoendelea kumngojea Bwana, utakapoendelea kumngojea Bwana kwa saburi, anasema atatia wimbo mpya, atatia shangwe na vigelegele. Haleluya. Atatia furaha ndani ya moyo wako, na wewe utaimba na utasema ya kwamba nimeona, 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 nimeona Mwokozi, nimeona, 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 nimeona. Utakapofanya nini? Utakapofanya nini? Utakapomngojea Bwana atatia wimbo mpya ndani yako. Na si ndio hiyo inapendeza? Tuendelee kumngojea Bwana. Haleluya. Mngojee Bwana. Usitoke katika njia za Bwana. Mngojee Bwana akuja kubadilishie jina. Okay, ule ametoka katika familia ambayo haieleweki. Na leo hii angalia vile Bwana amemtendea. Haleluya. Mngoje Bwana, usitoke. Si ndio ambie jirani yako usitoke. Lakini utakapomngojea Bwana atatia wimbo mpya ndani yetu. Haleluya. Si usome pamoja nami katika Zaburi ya 25. Zaburi ya 25 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila ya sababu.
Haleluya. Ya kwamba wale, kumbe kuna watu ambao wale ambao hawamngojei Bwana, Biblia inasema ya kwamba hao watahaibika. Si Bwana atusaidie. Inasema ya kwamba nani wakungojao hawatahaibika. Wewe utakapomngojea Bwana hautahaibika. Si ni kweli? Utakapomngojea Bwana, utakapoendelea kuweka matumaini yako kwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba hautaaibika. Lakini ukiweka matumaini yako kwa watu, wewe uko katikati ya wale ambao Bwana anasema ya kwamba watahaibika. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Si Bwana atusaidie. Tuendelee kumngojea, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake, ndio tusiaibike. Bwana asifiwe. Wale ambao wanamngojea Bwana, Bwana anasema ya kwamba hawataaibika. Si ukuwe miongoni mwa wale ambao wanamngojea Bwana. Si ukuwe miongoni mwa wale wanamngojea Bwana hata kurudi kwake, maana kumekaribia. Haleluya. Karibu anafunuliwa Yesu. Si ukuwe tayari katika kutengeneza njia zako, katika kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe. Maana tunamngojea Kristo, si ni kweli? Maana karibu anafunuliwa. Maana mambo ambayo tunayatazama sasa na kuyasikia ni dalili ya kwamba Yesu karibu anakuja. Bwana asifiwe. Na ili siku moja tusiaibike. Sisi ni Wakristo, tunasema ya kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana. Si Bwana atusaidie hata siku ya mwisho tusiaibike. Bwana atukuzwe. Tuendelee kumngojea Bwana, maana yeye pia yu karibu kuja. Haleluya. Wanaomngojea Bwana hawawezi kuaibika. Lakini wewe ambao utakapoendelea kungojea watu, utakapoendelea kungojea mandugu zako, maana wameinuliwa, wewe utaaibika siku moja. Atakuzimia kasimu. Bwana asifiwe. Anakuandikia ka message anataka umsaidie, lakini atakuzimia mpaka ushangae. Lakini utakapomngojea Bwana hautakuwa wa kuaibika. Atukuzwe Yesu. Gharama ya kumngojea Bwana. Kuna gharama. Unapoendelea kumngojea Bwana, huwezi sema ya kwamba unamngojea Bwana tena ukae namna hii. Kuna gharama ya kumngojea Bwana. Haleluya. Lazima uombe. Bwana asifiwe. Lazima uombe. Unapomngojea Bwana akuinue, unapomngojea Bwana abadilishe hali yako, unapomngojea Bwana akutoe katika hali ambayo unaipitia, ni lazima uombe. Si ukae tu unasema Bwana atanitendea na uombi na umtafuti. Bwana atukuzwe. Ni lazima uombe. Tunamwona huyu mama ambaye anaitwa Hana, katika hali zote alizozipitia hakutosheleka. Si aliomba? Si aliomba. Alipanda mlimani mwa Bwana siku baada ya siku akimuomba Bwana ya kwamba Bwana akaweze na kumkumbuka. Si hata na wewe uendelee kuomba. Endelea kuomba. Mwite Bwana, mwambie hali si yangu. Mwambie Bwana nataka uingilie kati hali ambayo naipitia. Naye Mungu ni mwaminifu. Omba. Usikae tu ati unamngojea Bwana. You have to pray. Tunamwona pia Isaka. Isaka alimwombea mke wake Rebeka. Alikuwa hapati mimba lakini alimwombea. Usikae tu useme umetosheleka ati Bwana atanitendea. Hapana. Ni lazima uombe na umtafute, maana yeye anapatikana. Jambo la mwisho, lazima uwe hodari. Bwana atukuzwe. Ni lazima ukuwe hodari. Usimame kidete, usimame imara, usitikisike. Mawimbi yasikuyumbishe yumbishe na urudi nyuma. Usema hata Mungu amekaa sana, urudi nyuma. Hapana, ni lazima usimame imara na umwambie Mungu, ahadi zako ni kweli na ni amina, na ninajua katika hali ambayo naipitia, Mungu wangu utaniondoa, Mungu wangu utaniinua, Mungu wangu utanibadilishia jina. Bwana atukuzwe. Uwe hodari, usimame imara, uwe strong. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ninapomalizia Zaburi 62 mstari wa kwanza inasema ya kwamba nafsi yangu yamngoja Mungu pekee, Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Bwana asifiwe. Daudi anasema ya kwamba nafsi yangu inamngojea Mungu peke yake. Sijui asubuhi ya leo nafsi yako inamngojea nani? Haleluya. Lakini Daudi anasema ya kwamba nafsi yangu, haleluya, nafsi yangu inamngojea Mungu peke yake. Na ndio asubuhi ya leo pia nimekuja kukuambia ya kwamba nafsi yako imngojee Mungu peke yake. Usingojee wanadamu, usingojee wakuu, mngojee Bwana peke yake. Haleluya. Si ndio uambie nafsi yako imngojee Bwana? Si ndio uambie Bwana nafsi yako imngojee Bwana? Maana yeye peke yake ndiye anaweza kukubadilishia hali zako. Maana yeye peke yake ndiye anaweza kukuinua. Maana yeye peke yake ndiye anaweza kukupigania. Daudi anasema ya kwamba nafsi yangu na umngoje Bwana. Haleluya. Kuna mtu hapa anasema ya kwamba nafsi yangu uendelee kumngojea Bwana, maana atakuja na kukutendea makuu. Bwana atukuzwe. Daudi anasema nafsi yangu umngoje Bwana. Hata nami asubuhi ya leo namwambia Mungu wangu anisaidie kuendelea kumngojea, na ili hata atakapofunuliwa nipate kumuona. Si Bwana atusaidie asubuhi ya leo kama kanisa, tuendelee kumngojea Bwana, tuendelee kungojea ahadi zake, maana ahadi zake ni kweli na amina. Anasema hatatuacha, anasema ya kwamba hatatupungukia, anasema atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa, si Bwana atusaidie kama kanisa ya kwamba tuendelee kumngojea, tuendelee kumngojea tunapoendelea hata kujiandaa kwa kufunuliwa kwake. Haleluya. Mngojee Bwana mama, mngojee Bwana, usikate tamaa. Inawezekana tu unalala ukilia usiku kucha, unashindwa kaumirira nako, lakini asubuhi ya leo kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza. Tutakapoendelea tu kumngojea, tutakapoendelea tu kuweka imani yetu kwake, tutakapoendelea tu kumtumainia, nasema ya kwamba hatatuacha, atatuinamia na atasikia kilio chetu. Si ndio usimame mbele za Bwana asubuhi ya leo. Sijui ni hali gani ambayo unaipitia asubuhi ya leo, lakini Bwana amesema ya kwamba asubuhi ya leo anaenda kukuinamia, anaenda kusikia kilio chako, anaenda kukuondoa katika huo uharibifu ambao unaopitia asubuhi ya leo. Si ndio mwambie Bwana akusaidie, maana yeye hajawahi shindwa, yeye hajawahi kuacha wale wanaomtumainia, yeye hajawahi kuacha wale wanaomngojea. Asubuhi ya leo usimwambie Bwana akusaidie katika hali ile ambayo unaipitia, akupe neema ya kungoja, akupe neema ya kustahimili, ili akuje na akuinue, akupandishe toka shimo ya uharibifu na atie wimbo mpya kinywani mwako katika jina la Yesu. Bwana, tunakubariki, tunakuinua. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo, maana kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umesema tukungojee wewe Bwana, na wewe Bwana utakuja na kutuinua katika hali zetu tunazozipitia Bwana. Si Bwana utuinue, si Bwana utukumbuke na utusaidie Bwana.
Sikia kumwambia Bwana akusaidie kumngojea. Labda ulikuwa unakata tamaa, lakini neno la Bwana limekuja dhahiri kwetu. Anasema ya kwamba tumngojee yeye. Sijui ni hali gani unapitia mpendwa, lakini asubuhi ya leo Bwana anasema umngoje, umngoje yeye na atakuinua kutoka kwa shimo la uharibifu. Make a way whenever we call your name, Jesus. Mungu wetu ni strong tower kama vile Daudi amesema. Zaburi 62 mstari wa pili hapo ambapo amesema verse 2. Daudi akasema yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika. Jehovah is the only tower. Na tunapomkimbilia yeye hatutatingizika. Unaweza kuinamisha uso wako tunapomuomba Bwana atusaidie. Baba, katika Jina la Yesu tunalibariki na kuliheshimu jina lako mara tena. Tunasema asante kwa uaminifu wako Bwana. Wewe Bwana unatujua vyema, wajua maisha yetu, unafahamu mawazo yetu Bwana. Yawezekana Bwana tulikuwa tunazimia mioyoni mwetu, tunashindwa kukungoja, lakini asubuhi ya leo Bwana umetuma mtumishi wako na neno lako ya kwamba Bwana tukakungojee, na wewe Mungu utainamisha kichwa chako Bwana na utatusikia, utatuinua kutoka kwa shimo la uharibifu na utatia sifa katika vinywa vyetu. Naombea wandugu watakungojea, naombea wamama watakungojea, vijana watakungojea Bwana. Kama kanisa Bwana tutakungojea. Tusaidie Mungu wa milele, hata kukungojea kwa sababu ya kurudi kwako Yesu mara ya pili, maana unasema huu mlangoni. Tusaidie ili Bwana usije ukatuacha, ili tusije tukaaibika katika jina la Yesu. Na mbariki mtumishi wako, endelea kumuongeza na kumjaza, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushangilia, tunakupa sifa kwa wema wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki.
Delila alimbembeleza Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake.